Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Tafadhali ninakuomba ikiwa wewe ni mgeni hapa, subscribe, like video na uweze kuturn on notification bell. Hapa juu kuna penye wameweza kukuandikia join, tafadhali ninaomba uweze kufanya hilo. Hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kunisapoti. Mtazamaji wangu, kila wakati wananchi wanapoandaa maandamano katika taifa letu la Kenya ili kulalamikia jambo fulani ambalo hawajaweza kufurahishwa nalo, unapata kwamba utawala huu wa Rais William Ruto wanakodisha na kuwalipa wahuni ambao wanatembea na silaha hatari kuwatisha wananchi wasiandamane, kuwaumiza wananchi ambao wanaandamana na hata kuharibu mali. Vilevile wameamua kutumia mpaka hao wahuni kushambulia wanasiasa wa upinzani, kama wakati huu ambapo Wakenya wamepanga maandamano ya kuwakumbuka wale ambao waliweza kuuawa mwaka 2024 pamoja na mwaka 2025. Serikali ya Mheshimiwa Ruto tayari imelipa wahuni kuvuruga wananchi. Taarifa hizi zimeweza kutolewa na aliyekuwa naibu rais, mtoto wa Mau Mau, Rigathi Gachagua. Gachagua kwenye mtandao wake ama kwenye mitandao yake ya kijamii, jinsi ambavyo unaona hapo, ameweza kuchapisha hivi. Ninaomba tusome tukijadili. In January this year, a killer squad of 12 rogue police officers under code name Nairobi Sierra arrived at the home of Mathira Member of Parliament. They were hosted to kingly breakfast and briefing by his wife. Armed to the teeth. 2 hours later, they made a cowardly and sacrilegious attack on Witima ACK Church in Othaya with guns and tear gases, but their mission aborted. Women and children in the church cried their tears and blood out after being positively identified and recommended for prosecution. They were instead promoted and assigned duties to coordinate goons and attacks on people perceived as opposed to Mr. William Ruto and his kakistocracy. As we speak, okay, wacha kwanza tujadili hayo ambayo tumeweza kuyasoma. Gachagua anaeleza kwamba mnamo Januari, kile kipindi ambapo aliweza kushambuliwa ndani ya kanisa ya ACK Witima, Witima Church upande wa Othaya, kikundi cha wauaji ambacho ni maafisa wa polisi ambacho kilikuwa ni kikundi cha watu 12 chenye kiliweza kupewa jina la utani kwamba Nairobi Sierra, waliweza kufika nyumbani kwake mbunge wa Mathira ambaye ni Eric Wamumbi. Kwa hivyo unaona kule kushambuliwa ambako Gachagua aliweza kushambuliwa katika kanisa ya Witima, Gachagua anajaribu kueleza kwamba Eric Wamumbi ndiye aliweza kuorganize, aliweza kupanga. Mbona Gachagua ameweza kuyafungua ama ameweza kufunguka hayo yote sasa hivi? Anaeleza kwamba walipewa chamsha kinywa, breakfast ya kifahari ambayo hata mfalme anaweza kapewa, na hichi kikundi cha maafisa wa polisi 12 wauaji, rogue police officers, kiliweza kupewa hiyo chai na mke wake mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, mwenye anaitwa Betty Maina, women rep wa kaunti ya Murang'a. Gachagua anasema kwamba walikuwa na kila aina ya silaha wakashambulia kanisa la Witima, lakini misheni yao ambayo walikuwa wamelenga ikafeli. Kina mama wakalia, wakafuta machozi. Lakini cha kushangaza, Rigathi Gachagua anaeleza kwamba waliweza kutoa majina yao wote wale polisi ambao walikuwa wanaongoza kile kikosi cha mauaji ambacho kiliweza kushambulia kanisa lake ama kanisa mahala ambapo alikuwa anaabudu upande wa Witima. Lakini badala yake, baada ya wao kuweza kuwasilisha majina kwenye kitengo cha Inspector Generali, hawakuchukuliwa hatua, bali waliweza kupandishwa ngazi na wakaambiwa kwamba waongoze kikundi cha wahuni watakaoshambulia yeyote yule mwenye anapinga serikali ya William Ruto. Gachagua akaendelea kutoa taarifa za kutatanisha hivi sasa. As we speak, the now enhanced killer squad of 15 has arrived at the same MP's home in Gatura, a few kilometers from Karatina, for dinner and a briefing this evening. They will coordinate attacks on the people's businesses in Karatina town and cause havoc before being joined by the General Service Unit GSU to restore order and normalcy. Since I was targeted for assassination then by this killer squad in charge, I'm apprehensive probably Mr. Kipchumba Murkomen and Deputy Inspector General Mr. Lagat have instructed them to proceed to Wamunyoro and complete the job they failed to do in January. In whatsoever situation, God is in control. God bless and protect Kenyans. Unaona, Gachagua anafichua na kusema kwamba hichi kikundi ambacho kiliweza kumshambulia katika kanisa la Witima. I cannot sugarcoat anything. I'm just reading what Rigathi Gachagua has posted. Eleza kwamba hichi kikundi ambacho kiliweza kupandishwa ngazi sasa wakaongeza watu watatu, wamefika kikundi cha watu watano, 15, wamefika nyumbani kwake mbunge wa Mathira ambaye ni Eric Wamumbi kupata chajio sapa pamoja na maelekezo jinsi ambavyo watashambulia waandamanaji na biashara za wananchi ambao watakuwa wanaandamana siku ya Alhamisi tarehe 25 Juni mwaka 2026. Gachagua akaendelea kusema kwamba baadaye maafisa wa GSU wataungana nao ili kuweza kurejesha hali ya kawaida. Sasa Gachagua akasema kwamba tangia walipompangia kumuua hicho kikosi cha Killer Squad, tangia walipopewa maagizo kumuua Rigathi Gachagua Januari, sasa Rigathi Gachagua anamtuhumu waziri wa usalama wa ndani Murkomen pamoja na Inspector Jenerali msaidizi Lagat kwamba wameweza kuagiza hichi kikundi cha maafisa wa polisi 15 wakiongozwa na wahuni siku ya Alhamisi wananchi watakapokuwa wanaandamana tarehe 15, tarehe 25 kuniradhi, mwezi wa sita, wabebe hichi kikosi cha wahuni waende kushambulia Rigathi Gachagua nyumbani kwake Wamunyoro ili kuweza kumaliza ile kazi ambayo walikuwa wamepewa ya kumwangamiza Gachagua. Sio mimi ndio nimeweza kutoa taarifa hizi, ni Rigathi Gachagua ndiye ameweza kuzitoa. Number one, it seems that Rigathi Gachagua has intelligence information kutoka kwa serikali. Kile kitu ambacho kinapangwa anaambiwa mapema. Kumbuka kwamba huyu alikuwa ni second in command in Kenya. So he has his men and women at the security level, security sector ya Kenya. Nakuta kwamba ile likipangwa, wanamsukumia Wamunyoro, wanamwambia haya na haya, haya ndio haya Yameweza kupangwa. Hivyo ndivyo Rigathi Gachagua ameweza kupata taarifa hizo. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anasema kwamba there is assassination plans against his life. I don't know what is your take, ila iwapo haya ndiyo serikali inapanga kipindi ambapo wananchi wamepanga maandamano ya kuja kufanya maandamano ya kuwakumbuka wale wote ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi mwaka 2025 26, basi hatuna taifa hapa, bali tuko na serikali ya wauaji. Iwapo hili ndilo wameweza kulipanga, basi tuko na serikali ya wauaji, kwa sababu wale ambao wameweza kuratibu haya maandamano wameambia serikali kwamba you cannot purport to be compensating the victims of the protest kipindi ambapo haujaweza kukamata wale ambao waliweza kuwaua, then what are you compensating? Anyway, I don't know what is your take, ladies and gentlemen. May God bless you. Please subscribe and share this information to more groups ili wananchi waweze kujua kile ambacho kimepangwa. Goons wameandaliwa, watakuja kushambulia biashara za wananchi upande wa Mount Kenya, Nyeri, ili iweze kuonekana kwamba Mount Kenya peke yake ndio inaandamana katika taifa letu la Kenya. May God bless you. Huo ndio mpango wa serikali. Asante sana.